Wanabusatu, nikupeni afya. Kuna mti unaitwa mremera, jina jingine unaitwa mwegea, una kazi nyingi sana. Miongoni mwa kazi huu mwegea nitakuja kuainisha. Shikeni tu wale mnaofuatilia mwegea, kitunguu saumu, mwegea na kitunguu saumu hivi na mchaichai, vishikeni hivyo. Alafu kwa upande wa pili kuna kitu tunakiita amla. Ukiingia katika intaneti andika amla, ni vitunda hivi viko India. Kwa huku Kariakoo tunaviita aliamza. Hii aliamza hii ilitibu sana corona, lakini hasa ni tiba nzuri sana kwa tatizo lolote la moyo, moyo uliotanuka wenye tundu, na inashusha kwa one time pressure kama tutaichanganya na mambo yale ya ubuyu ubuyu. Sasa katika tatizo hilo, hii nyekundu hii imewekwa amla ndani yake. Hii amla ni nzuri, lakini haitaki mtu mwenye changamoto yoyote. Ni dawa ya moto kidogo. Kwa hiyo kama una alsa kidogo, kama ziko mbali tumia, lakini kama haziko mbali unaweza ukatumia hii. Hii kwa kweli kwa tatizo la moyo, zamani tulikuwa tunaita tibika. Dawa nzuri sana. Ile ya mambo ya mwegea na mchaichai na asaumu na kitu chengine kimeniruka ni hii hapa. Hii zote ni kwa ajili ya matatizo ya moyo, kuyeyusha mafuta na nini. Hizi dawa hizi mbili ziko tatu, nyingine inaitwa Fuadaka, lakini nimeleta hizi mbili. Hizi mbili hizi, tatizo lolote lile la moyo, kesi ya moyo na moyo ushughulikieni, maana pressure ikifika 200 ndio maradhi ya kiharusi yanakuja. Na ukishindwa hizi kuzipata, hebu mtafute mtu ambaye anaweza kufanya hijama. Qalbun marid, glasi zake zitakuwa hizi tatu. Moja itakuwa juu hapa ukiwa ujala chochote, nyingine itakuwa kwa chembe, nyingine chini ya ziwa. Pia tatizo la moyo kama unaenda kasi, acha hata ile kukata chembe nini, litakuwa limeisha kabisa, hasa kwa hijama. Na vivute mara tano tu, afu dakika 3 atoe. Na kama atatumia glasi ya moto ikopo, sijui utaionaje, basi glasi iwe nusu ya hichi kikopo hivi, isizide zaidi ya hivyo. Insha Allahu Taala, wale Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, hizi ni fadhila za dini ya Kiislamu. Wenye matatizo ya moyo kama binadamu, inshallah tutakuwa tumewasaidia. Lakini hata ingekuwa ni wanyama anauma mioyo, pia tuna haki ya kuwasaidia. Kwa hiyo miidam ni binadamu, basi kwa itikadi yao yoyote, basi dawa hizi zinafanya vizuri na hijama pia wanaweza wakafanya. Kitu chengine kwa watu wa Busatu tutakachowasaidia nacho, haya maradhi ya saratani. Haya maradhi ya saratani, hii nimesahau kizungu inaitwaje. Hii dawa moja tu shekhe, ukoka tu ule basi unaotambaa. Kwa kule Tanga tunauita ukoka. Wenyewe ukiuchanganya na chumvi, yani mtu mwenye pumu za miaka, alhamdulillah atakushukuru. Huu kwenye intaneti umo. Maradhi ya saratani ajibu sana. Kama kile kiungo hakijaharibika, umemwahi mtu na saratani, shekhe atakushukuru. Hii hapa siwezi kuitaja, nimechanganya vitu kama vitano vingi vingi. Hii pia ya saratani. Hii ilikuwa ya zamani inafanya vizuri, tumeongezea na hii hapa. Kwa maradhi haya ya saratani haya yameingia kwa kasi. Hii hapa wanawake wenye matatizo kwenye titi wengi wengi. Hii shingo ya kizazi maskini, wanawake wanaoza chini, wanatoa harufu. Msilie inshallah, muwahi dawa. Ila mimi nalaumu jambo moja, mtu akishaona titi lake lina mabuja eti anaogopa kwenda kupima, naona watantia wasiwasi. Pima ujue mapema, saratani ikisambaa ndo hatari. Juzi tuna shekhe wetu sisi anagundua ana saratani, baki kaumwa muda mrefu, anaenda kupima siku hiyo tena, amekaa hapo kwa Sheikh Shafi, aliambia wameniambia nina saratani. Kitendo cha kwenda India kurudi, Ile saratani ishaua figo, kila kitu imesambaa. Shekhe akashindwa kupoa, tukampoteza shekhe wetu. Ni maradhi hatari, lakini ukiyawahi kuna kheri ndani yake. Maradhi mengine ya sukari pia. Maradhi ya sukari kule nyuma dawa zake zipo. Hii ni mti mmoja tu, karoti poli. Wengine wanapanda hata majumbani mwao. Hii hapa, hii 1 liter. Hizi hapa karoti pori. Tuligundua hii mtu akiwa ameng'atwa na nyoka, akila umea inatoa sumu. Sasa je, sumu za kwenye kongosho ni one time itaondosha. Hizi atumie kopo mbili tu. Za mwisho hizi ziko nyingi lakini basi. Za mwisho kasti, mafuta ya kasti au kusti na union oil na haba sauda, mafuta matatu. Mtu yoyote njano imemjaa, tumbo limejaa hivi kwa sababu ya figo, hii inaenda kutoa sumu. Yani kila anayetumia haya mafuta haya basi huwa akienda hospitalini ambiwa umetumia nini, sumu zimeshuka. Maana watu wote wenye shida ya figo, huwezi kumtibu figo, sharti atoe sumu kwanza kwenye figo. Kwa hiyo haya mafuta yatamtolesha sumu, na mnielewe, simaanishi sumu za mwilini, kule kwenye figo. Maana mtu mwingine nataka ile dawa ya sumu. Dawa ya sumu mbali na dawa za sumu nimeeleza nyingi hapa. Kama kuna mtu ana jasho yake kali, anakula vitu hasikii ladha, analamba hasikii kunusa, tendo la ndoa halielewi, anafanya hana ladha, mwili anasinzia ovyo, huyu tayari ashachafukwa, damu imekuwa chronic kwa ajili pengine ya moshi na nini. Kama hana changamoto ya alsa, achukue kila siku asubuhi, siku tatu tu, malimao manne yale makubwa, ayakamue kwenye kikombe, atie maji ya moto na kijiko cha asali kupunguza ule ukali. Huyu sumu basi mara moja tu ishaisha. Tena atashuku, hata kama ni mteja wa malaria, typhoid, kuishilia mbali hiyo kitu. Sasa nikisema sumu hizi, ila kama ana madonda asitumie hizo limao. Kuna njia nyingine, siku nyingine nitamfahamisha. Lakini sumu katika figo mtu atumie hizi. Alafu huu ni mmea mmoja tu, nana. Nana hii ndio tiba ya figo. Kama hazijapasuka pasuka, shekhe, umepata uhai. Hii watu wa figo hawana appetite ya kula na nguvu hawana kabisa. Hii dawa nzuri sana hii, mashallah. Ndani yake ina alkasus, ina mremela ndani yake, mwegea, ina mdalasini wa India, ina vitu vingi ndani yake. Kwa wale watu wa figo nafikiri wengi mashuhuda wengi wametumia. Sasa hapa hapa niongezee. Mwingine anasema mimi na ini sijaona ini kuandikwa. Hapana. Dawa inayotibu figo inatibu maini, inatibu kongosho, inatibu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hizi ukizichukua ndo hizi hizi. Kituo chetu hichi kinaendelea kutoa huduma za dawa mbalimbali. Tuna dawa kama pisi 200, lakini na dua na visomo. Dua na visomo. Na haya hayaishii hapa hapa. Hata sisi watu wa Busat, mtu mwenye tatizo husaidika. Na bibi yako takiwa dua kidogo, basi tusijuane Ijumaa tu. Maradhi tunayo na tunauma sana, na tushughulikie uzima. Afadhali tubakie na umaskini wetu, lakini afya ziwe sawa. Kuna mwingine ni mdakatonge, asipotoka ndani ndo habari kubwa. Walimu wenzetu wa madrasa, usipoenda madrasa ndo hakuna jambo tena. Sasa utaendaje huku mshipa umekushika? Sasa haya mambo ya ngirimaji jitahidini sana haya. Ya kikithiri ndo hayo mambo ya prostate cancer, tutaweza wapi sisi? Mambo ya kupasuliwa. Kwa hiyo ukiona tu dalili usikae, lakini si lazima upate dalili. Mtu kila saa kujifanyia check up ya afya ni kitu cha umuhimu. Na la mwisho tule kisuna jamanini, lazima tule kisasa. Tumefundishwa KK namna ya kula mpaka kulala Kiislamu. Hii yenyewe inaepusha maradhi mengi. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema bid'a ya kwanza kuzuka kwa Waislamu ni kula sana na kushiba. Huku kuna matatizo mengi sana. Na Allah yabghadhu kulla ja'dhari, Mungu anamchukia kila anayekula sana, mlafi, mkatili, anayepiga makelele sokoni.
Kwa hiyo pia tule kwa suna, tule kwa suna inshallah taala. Sheikh Moso karibu, Imamu karibu, Habibi karibu, Sheikh Shafii atatia taaliki kote, lakini atakaribishwa pengine na ndugu yake Chuma cha Mkuranga, na baada ya hapo nami nitaweka mambo sawa. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.